Hey, how are you? Praise be to God. How are you? How are you? God is good all the time. Na Bwana Yesu asifiwe sana. Welcome, welcome. Thank you for subscribing. Thank you for your comments. Thank you for your sharing. Keep subscribing to my channel and share. Tubarikiwe pamoja katika jina la Yesu Kristo aliye hai. I'm hoping ya kwamba the year is coming along very well. God is good. God is on our side. And God is our strength katika jina la Yesu Kristo aliye hai. I want to encourage somebody ya kwamba your dream is still valid and God is going to make your dream come to pass in the name of Jesus. Today I was reading about Joseph. Yusufu alikuwa na ndoto. When you look at should be Genesis 37. And wakati ambapo aliambia familia yake, of course the brothers were bitter na wakakasirika. And even his father is saying, unataka kuniambia kwamba wewe, sisi familia yako tutakuja kukuinamia, you know. Lakini ukisongasonga mbele, wakati ambapo sasa ndugu njaa ilizidi, ilipozidi katika heka heka za kwenda kuchukua chakula kule Misri na wapi na wapi. So Joseph is here na brothers wake hawajui kwamba yeye ni Yusufu. So they come, they bow down mpaka kwa ground. They bow down mpaka kwa ground. And just look at Joseph. I don't know what was going through his mind. Maybe alikuwa anakumbuka, wow, hii ni ile ndoto ambayo niliota. Ndoto ilikuja kutimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoto ilikuja kutimia. When you look at Genesis 43, 44 kusonga mbele pale, ndoto inakuja kutimia pole pole tu, pole pole katika jina la Yesu. So I want to encourage somebody in the mighty name of Jesus that God is going to cause your dreams, God is going to cause your visions to come to pass. Amen. For now, what is happening ni kwamba Mungu anakutayarisha. Yusufu of course alikuwa katika kipindi cha kuandaliwa gerezani kwa kina nyumba ya Potiphar. Gerezani hapa na pale. Pole pole tu anaandaliwa. And mara moja vum, ndio hii ndoto imekuja kutimia na ndoto imetimia. Na kabisa ndugu zake Yusufu wote walimuinamia, akina Juda wote walimuinamia. Hii ni ile ndoto ambayo alikuwa ameota. Because the Bible says ya kwamba Joseph was young at 17. Na hapa ni mtu ambaye ako na ndoto, a teenager, lakini ako na ndoto. Na zikakuja kutimia baadaye tu, wakati ameshakuwa mtu mzima, wakati amepitia mapito, wakati ambapo ndugu zake wamemuuza wakidhani ya kwamba now this dreamer tumemtupa kabisa. And look, Joseph tells his brothers ya kwamba si nyinyi mlinituma hapa, it is God. It is God who sent me here. Ndio nikuje niokoe watu wengi vile ambavyo inafanyika leo. Kwa hivyo ndoto ya Yusufu haikupotea. Ndoto ya Yusufu ilikuja kutimia. I decree and I declare that even in this new year 2022, ndoto zako ambazo labda ulikuwa umeota kitambo, wakakuangalia, wakakucheka, maybe ukapitia mambo kama yale ya Yusufu, wakakulenga, wakakwambia you're just a dreamer, people wakakuenjoy, wakakucheka. Let me tell you something, usitupe hiyo ndoto. And that is why the Bible says, Habakuki akaambiwa write it down. Hata kama inakaa ni kana kwamba inakawia, itakuja kutimia. Kwa Yusufu, I don't know, maybe aliona ndoto ambazo niliotaota nikiwa mchanga mchanga mpaka saa hizi zitatimia. I don't know what was going through his mind wakati ambapo alikuwa gerezani na akapitia changamoto nyingi. But now ndoto imetimia, ndugu zake wanamuinamia. Look at that. Be encouraged, somebody, that God is going to cause your dreams to come to pass in Jesus' mighty name. Who knows what he's going to do in this 2022? May I decree upon your life, may I decree upon your dreams that your dreams are valid and your dreams will come to pass in the mighty name of Jesus. May this be your portion. May this be my portion this year 2022. In Jesus' mighty name. God is causing it to come to pass. Be encouraged and hold on to your dream katika jina la Yesu Kristo aliye hai. God bless you. Tukutane Galilaya. Keep subscribing. Amen.